Sasa maisha yataendaje namna hii? Kila siku wewe hauna furaha.
Sasa mimi nifanyeje? Hem, niambie.
Nimekueleza mara nyingi.
Hiki nini? Hem, jiangalie wewe mwenyewe. Haya yote ni ya nini? Sasa na hizi nguo zako za kimaskini. Kama unashindwa kujitunza wewe mwenyewe, angalau fikiria kuhusu mimi. Naomba usiseme chochote. Sasa tuende ndani tukale chakula.
Pesa yote nishatumia. Si unajua kwa sasa hivi mimi natafuta kazi. Nyingine nimetumia kulipa kodi.
Basi tafuta mwanamke anaendana na hadhi yako. Huwezi kunitunza mimi. Huwezi hata kunitimizia mahitaji yangu. Unanifanyia haya maigizo kila siku. Nimechoka.
Na kuhakikishia wiki ijayo tutaenda popote utaposema. Na kuahidi, unajua nakukubali sana.
Achana nayo.
Unajua jinsi gani nakupenda.
Wewe tafuta mwanamke anaendana na hadhi yako. Kama huwezi kunitimizia mahitaji yangu, sasa ndio hivyo, naachana na wewe. Na usinipigie simu tena. Unasikitisha kuliko kuli. Siku zote utakuwa ni mwenye kupoteza tu. Ah. Varun? Wow. Upo hapa. Namaanisha ni muda mrefu. Hivi ulishinda kamari au? Sikia, nimeolewa. Na unajua mume wangu ndio bosi wa hii ofisi. Na analipwa rupia 500,000 kila mwezi. Unajua ni nusu ya rupia milioni. Ah, niambie nini kinaendelea kwako?
Aha, mheshimiwa. Vipi hali bosi? Vipi hali bosi? Nzuri, vipi na wewe? Sijambo mheshimiwa. Tafadhali kaa chini mzee. Hapa? Ndiyo. Bosi, hivi umeonana na mke wangu? Huyu ni mke wangu Sonia. Sonia, huyu ndio ule bosi wangu ambaye tuna mkutano naye. Huyu ni mke wako? Ndiyo mheshimiwa. Sonia, huyu ndio ule mheshimiwa ambaye alikuwa anakuambia, ambaye project yake naisimamia mimi. Ndo huyu. Bosi akimpenda msichana huwa anampenda sana sana, lakini yule mwanamke alimwacha bosi kwa sababu tu hakuwa na pesa. Ni vizuri alivyokuacha. Ona yule msichana alivyojikosesha bahati. Lazima ajute, lazima atakuwa anahangaikia penzi lako, si ndio?